Nataka kujua tayari mtajenga urafiki, tayari mambo yatakuwa vizuri kabisa na kila kitu kitaenda sawa, lakini tunakumbuka vizuri kwamba yule binti ni mjamzito sasa hivi.
Yeah. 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 Yeah.
Ule ujauzito mnatakiwa muendelee kumwacha aendelee kulelewa kule ukweni, na mnajua kabisa kuna shida, au mumchukue akae nyumbani atulie, maana sasa hizi magomvi yamekuwa ni mengi, mara hili mara lile, kila kukicha shida shida shida. Kwani msimchukue tu mkae nyumbani, alafu mambo mengine yataendelea?
Ukweli ni kwamba tusichukue hatua za haraka kwanza kabla mume wake hajawasiliana na sisi, ama niwasiliane naye tukae tuzungumze, alafu kisha tutajua namna jinsi ya kumsaidia yule binti kwa kipindi hiki. Lakini tukichukua tu maamuzi ya kwamba nimchukue mimi nimrejeshe nyumbani kwa dada akae kule kwa sababu tu pale pabaya, itakuwa tunamnyima uhuru kama mume.
Nachomaanisha ni kwamba Latifa ni mjamzito na kuacha kumwendelea endelee kugombana, kubishana, mara sijui madawa, mara amefanyaje, ile athari haiji kwake, inakuja kwa mtoto.
Yeah. Mimi nafikiri hizo hatua zitafuata tena kwa kipindi kifupi tu, muda si mrefu tutachukua hatua za haraka sana.
Okay, sawa sawa.
Lakini kwanza niwasiliane na mumewe, alafu nisikilize nini atakachonieleza, alafu tutajua cha kufanya.
Unampigia lini mumeo?
Nafikiri kesho nikirudi safari, na leo natoka naenda safari kidogo kikazi, nikirudi kesho asubuhi panapo majaliwa nitapiga simu, nitawasiliana naye, alafu tutamaliza mambo hayo.
Na mamake na Latifa labda unapanga kuwasiliana naye lini, labda kumwambia hili?
Leo hii nitawasiliana naye kwa hili jambo, nafikiri nitawasiliana naye, nitachanganya naye yote mawili kwamba hatua niliyochukua nimekuja kufanya masuala ya madawa kwa mwile mwenzake, yani kwa mzazi mwenzake, na hatua ya pili yule binti ni mjamzito, kwa hiyo nini tutamsaidiaje? Nafikiri nitamfahamisha mama yake, tutajua namna jinsi ya kufanya, na yeye nitapata mchango wa mawazo yake.
Mchango wa mama. Okay, naomba uzungumze kidogo tu kwa yule mama, mama mkwe kabla hatujamaliza.
Yeah. Mama mkwe wake Latifa. Mimi nafikiri yeye hata kama utamuona leo kesho, mimi nafikiri tumefanya vile kwa nia njema tu, sio kwa nia mbaya kama anavyofikiria yeye. Yeye amenitafsiri kwamba mimi ni mchawi, lakini mimi nasema kwamba sio mchawi. Mimi ni kwenda kuweka kinga tu ya kumwami binti yetu. Kama nilivyozungumza awali, kama utakumbuka kwamba uchungu wa mwana anaojua ni mzazi.
Aujua mzazi, yes.
Narudia kauli hii kwamba lengo ilikuwa ni kwenda kumwami binti yetu asidhurike, na kama ulivyozungumza kwamba binti hivi sasa mjamzito.
Binti asidhurike.
Sasa kutokana na mazingira hayo kumwami yeye na kukiami kile kiumbe kilichopo tumboni. Kwa kutokana na mazingira hayo, yeye asinichukulie mimi labda mchawi au kufanya ubaya ama nini. Yeye atambue kwamba kama nilivyozungumza, atambue kwamba ni ndugu sisi, kwa sababu tayari binti yetu amezaa kwao, kwa maana kwamba watoto wetu ni familia hii moja.
Ni ndugu nyinyi. Moja.
Haya yote akaye atafakari, kama amefanya ubaya dhidi ya huyu binti, basi tukae tuzungumze, tuyamalize, tutafute solution.
Tuzungumze, hamna hamna ambacho hakizungumziki.
Na endapo kama hakufanya ubaya, mimi sina mashaka naye, mimi sina wasiwasi wote, mimi niko free kabisa.
Kwa hiyo ni kana kwamba unasema kama wewe ni mjanja ruka, kama si mjanja baki.
Kama ni mjanja
Yaani ni kama ile wakati wa utoto tunaweka michanga afu tunamwambia bwana, watoto wanataka kupigana hapo, anamwambia kama unapiga mchanga.
baki. Yeah. Unanikumbusha mbali sana unapozungumza hapo, tukiwa bado wadogo, tulikuwa vijana.
Unaikumbuka, piga mchanga. Ukipiga unaonyesha wewe ni mwamba, usipopiga
Kwa hiyo tuko free, nafikiri hili halina mashaka.
kabisa.
Kama hata ukikutana naye leo jioni, usiku, wakati wote, kwamba mimi nipo free, hatuna kinyongo.
Okay.
Kama amefanya ubaya basi tunakaa kiasi cha kukaa tunamaliza.
Namaliza. Hamna kitu ambacho hakimaliziki.
Hakuna kisichokuwa na kitu chochote chenye mwanzo na mwisho wake lazima upatikane.
Na mwisho wake. Okay, sawa. Mimi mzee wangu sidhani kama nina mengi zaidi ya kuweza kuzungumza.
Mimi nashukuru sana tumezungumza.
Naomba niishie hapa tu.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Okay, asante. Basi nashukuru sana ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe upate kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.
Kwa zimenuiwa kwa ajili yake, kwa yeyote ile ambaye anamfanyia ubaya binti yangu ya.
Binti yako Latifa, ulishawahi kuzifanya kwa mtu mwingine au ndo mara ya kwanza zimefanyika kwako?
Kwa mara nyingi tu sehemu mbalimbali kwenye ndugu zangu wanaonihusu mimi nimeshazifanya hizo, na Mambo mengine yamekwenda vizuri tu.
Na zimeleta matokeo kabisa ya kukamata mchawi.
Zimeleta matokeo. Tumekamata mchawi na tukakaa nao, tukazungumza nao, wakajitetea, wakaomba radhi na nini.
Mm. Mm.
Zinapodhihirika, unajua kitu uongo hujitenga, lakini ukweli unapodhihiri, uongo unajitenga, ukweli unakuwa uko juu.
Mm. Ukweli.
Kwa hiyo tushamfahamu kwamba huyu ni mbaya, tunaambia hakuna baya, tukae tuyamalize kindugu, kifamili, basi tunayamaliza, mambo yanaenda.
Eh. Okay. Mm. Nadhani ndani ya wiki hii utapata jibu, kwa sababu pale kwa Mama Batuli hata choo anatumia ni cha nje.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ndani ya wiki moja hadi mbili zote atakaa ndani. Ataletewa huduma zote zote, lakini itambidi tu aweze kutoka nje. Nadhani kama dawa zako zina uhakika ndani ya wiki hii, tena inaweza ikawezekana leo leo tukapata majibu kamili kama hicho unachokimaanisha ndicho.
Yeah. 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 Sawa sawa.
Ni sijui niliwekeje hili kwako kwanza.
Mimi nafikiri, mimi kwanza namuomba mwile mwenzangu, yaani ni mzazi mwenzangu yule, mkwe wake Latifa, aelewe kwamba kama yeye hafanyi ubaya hazina matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi namtoa mashaka kabisa kwa asilimia 95, 5 nampa yeye, lakini 5% nachukua mimi, 95% nampa yeye, kwamba hazina matatizo.
Ndio. Mm. Kabisa.
Hazina matatizo kama hafanyi mabaya dhidi ya Latifa.
Mm. Mm.
Hii namtoa mashaka.
Mm.
Namtoa wasiwasi na wala asiwe na wasiwasi.
Ila kama anafanya ubaya
Awe fair tu. Kama yule ubaya basi zitaleta athari.
yatamrudia.
Asemi tu bwana bwana moja, bora aseme tu kwamba hivi 1 2 3. Tutakaa sisi na yeye hatugombani, tutamaliza kifamilia pande zote mbili, tunayamaliza, alafu tunajua namna jinsi mambo yanaendelea.
Okay, tunapoelekea mwishoni, kama mkimchukua na dawa zake zikiwa zimeshakaa sawa, mambo mengine yote yakiwa ameshaendelea na mmemkamata yule mama kama ni mchawi kama ambavyo nyie mmenuia, utaendelea kumwacha mwanao aendelee kubaki pale au mtaondoka naye?
Yeah. Yeah. Mimi nafikiri siwezi kumchukua kienyeji. Yule ni mke wa watu.
Mm.
Ni mke wa mtu.
Mm.
Kikubwa zaidi kama nilivyokuambia kwamba yanapotokea matatizo kama haya, akidhihirika mbaya, huwa mara nyingi sana hatujengi chuki, bali tunamvuta, tunakuwa naye karibu, yani familia yake na yeye yule mhusika, tunayatengeneza, yani tunayajenga.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Lengo ni kutaka kwamba watu waishi katika mazingira mazuri yenye amani na furaha, si chuki, si chuki.
Mm. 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 Mm.
Tunaondoa haya mambo ili watu tuwe wamoja, tuwe ndugu, tuwe watu wamoja, tunashirikiana katika mambo mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Latifa ameolewa na kijana wake, amezaa naye, ameshakuwa ndugu tayari.
Mm. Mm. Mm.
Sisi na wao ni ndugu, familia, kwa sababu ya ile damu wamechangia watoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukijenga chuki mimi na yeye au sisi na yeye, inakuwa haipendezi.
Mm.
Wale watoto tunawafanyaje?
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo unachokimaanisha hapa ni kwamba tuendelee tu kujenga umoja, tuendelee kujenga ushirikiano kati yako wewe na wale.
Ushirikiano kwenye jamii.
Okay, sawa. Yako mengi zaidi ya kuweza kuzungumza, lakini kuna machache kabla ya kuweza kumaliza nitaka tuweze kuyazungumza.